Katibu.
Miswada ya Sheria ya Serikali.
MUSWADA wa SHERIA kwa ajili ya kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 49 bilioni 345 milioni 687 645 elfu kwa matumizi ya serikali kutoka katika Mfuko Mkuu wa Hazina kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2025, kutumia fedha zilizoidhinishwa kwa mwaka huo, kuruhusu kuhamisha baadhi ya fedha pamoja na mambo yanayohusiana na malengo haya. Yaani, a bill for an act to apply a sum of 49 trillion 345 billion 687 million 645,000 shillings out of the consolidated fund to the service of the year ending on the 13th day of June 2025, to appropriate the supply granted for that year, to authorize the allocation of certain appropriations and to provide for matters connected with those purposes. Kusoma mara ya kwanza.
Katibu.
MUSWADA wa SHERIA ya Fedha za Matumizi wa mwaka 2024, yaani the Appropriation Bill 2024, kusomwa mara ya pili.
Katibu.
MUSWADA wa SHERIA kwa ajili ya kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 49 bilioni 345 milioni 687 645 elfu kwa matumizi ya serikali kutoka katika Mfuko Mkuu wa Hazina kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2025, kutumia fedha zilizoidhinishwa kwa mwaka huo, kuruhusu kuhamisha baadhi ya fedha pamoja na mambo yanayohusiana na malengo hayo. Yaani a bill for an act to apply a sum of 49 trillion 345 billion 687 million 645,000 shillings out of the consolidated fund to the service of the year ending on the 30th day of June 2025, to appropriate to the supply granted for that year, to authorize the reallocation of certain appropriations and to provide for matters connected with those purposes. Kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, baada ya mswada huo kusomwa kwa mara ya tatu kwa taratibu tulizojiwekea, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafikiana na mswada wa sheria ya fedha za matumizi kwa mwaka wa fedha 2024, yani the Appropriation Bill 2024, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Waheshimiwa wabunge, mswada wa sheria ya fedha za matumizi kwa mwaka wa fedha mswada wa sheria ya fedha za matumizi wa mwaka 2024, yani the Appropriation Bill 2024, umepitishwa rasmi na Bunge. Na baada ya kupitisha mswada huu sasa utapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ili na yeye aweze kufanya kazi yake ya kikatiba ya kusaini mswada huu ili sasa uwe sheria na uweze kuanza kutumika. Na mswada huu kwa utaratibu wa kikatiba na kikanuni zetu huwa unapitishwa kwa sura hiyo kwa sababu tunakuwa tayari tumeshajadili budget na hapa tumeshapiga kura. Kwa hiyo inayotokea ni kwamba sasa tunataka yale mafungu yote tuliyoyapitisha basi yawe kisheria. Ndio maana huwa inapitishwa, hakuna hoja, hakuna mjadala juu ya mswada huu. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ni kwa sababu tunakuwa tumeshajadili tayari hayo mambo na tunakuwa tumesha yakubali. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, kwa sababu kwa kura ambayo mmepiga waheshimiwa wabunge, mmepitisha hoja ambazo mawaziri hao wawili walikuwa wamezileta mbele yetu. Kwanza leo tumepitisha taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka wa fedha 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025, lakini pia tumepitisha Makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kwa hiyo tunawapongeza sana mawaziri hawa wawili, naibu mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wote walio chini ya wizara hizi, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa yale yote ambayo Bunge limewapitishia mafungu leo. Nafahamu ilikuwa safari ni ndefu kidogo na bado inaendelea kidogo, lakini nitumie fursa hii kwa ujumla wake kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, kuweza kufikia hatua hii ni kwa sababu wizara mbalimbali zilipata nafasi ya kuleta hapa makadirio ya mapato na matumizi kwenye wizara zao na Bunge likapata nafasi ya kuzijadili, nanyi mkaenda kuyaweka pamoja yale yote ambayo yalikuwa yamejadiliwa na kupitishwa hapa mbele, hapa ndani. Kwa hiyo mawaziri wote, naibu mawaziri, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya mpaka tumefikia hapa siku ya leo. Waheshimiwa, kesho na kesho kutwa, lakini nishukuru serikali kwa ujumla wake kwa ushirikiano ambao wameonyesha kwa Bunge. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Esther Matiko anaona anaashiria kwamba ameridhika na mambo yalivyoenda, kwa hivyo hakuna mwongozo. Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, basi naahirisha shughuli za Bunge. Bado nini?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.